The Word of God from the book of Hebrews chapter 9 verse number 7. Hebrews ni Waebrania. Haleluya. Na ni vizuri Steve na confirm kwa simu hiyo kitu imeenda wewe. Amen. Amen. Tusije hapa tuna Haleluya. Just confirm na huenda ikawa kuja kuwa na ile app ambayo umezoea, but najua utaiona. Haleluya. Hebrews chapter 9 verse number 7. Haleluya.
Amen.
Hebrews ni Waebrania, Waebrania 9, Waebrania 9 mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Hebrews ni Waebrania, Waebrania 9 9 mstari wa 7. Hebrews inafuatana pale na Corinthians, Galatians. Amen. Bwana asifiwe. Here I am. Here I am. Hebrews 9:7. Wacha nianze pale mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Now when these things had been thus prepared, the priest always went into the first part of the tabernacle, performing the services. But into the second part, the high priest went alone once a year, not without blood, which he offered himself and for the people's sins committed in ignorance. The Holy Spirit indicating this, that the way into the holiest of all was not yet made manifest, while the first tabernacle was still standing. It was symbolic for the present time in which both gifts and sacrifices are offered, which cannot make him who performs the service perfect in regard to the conscience, concerned only with food and drink, various washings and fleshly ordinances imposed until the time of Reformation. Bwana asifiwe.
Amen.
The power of the blood of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu niangalieni hapa. Wangapi wamewahi jikata na kisu kama mimi? Bwana asifiwe. Mimi nimewahi jikata na pia nimewahi katwa. Na nimewahi katwa mara mbili. Kukatwa ya kwanza nilikatwa hapa. Si mnaonaga niko na kamaki kadogo hapa kwa uso. Nilikatwa na my brother. Ile mchezo tu ya vijana. Nilikata tu hapa kidogo, damu ikatoka sana. Kukatwa ya pili nilishikwa na mikora pale Jogoo ni usiku. Na wakanidunga kisu ikang'oa meno moja. Na damu ikatoka sana. Na nikaambiwa na daktari hiyo ya meno tu ilikuwa iniue, kwa sababu ilitoka mingi sana. Damu, sikuelewa damu ya meno kumbe inaweza toka sana. Na experience ya damu haikuangi rahisi.
Lakini nataka ukaweza kujua hivi asubuhi ya siku ya leo kwamba life is in the blood. Maisha inapatikana katika damu. Hebu ambia jirani yako hivyo, life is in the blood.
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 Asubuhi ya siku ya leo tukiongea kuhusu damu ya Yesu, hatuongei tu ati ile kuvuja damu kwa Yesu tu, sio tu kutoka tu it was not a normal bleeding, but the blood of Jesus Christ at the cross of Calvary was significant. Ilikuwa ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba alimwaga damu nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuanzia pale alipomwaga hiyo damu, ilikuwa ni kwa sababu ya wokovu wangu na wokovu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikaanza kukwambia kitu moja asubuhi ya siku ya leo. Unapookoka, unapokiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako na maisha yangu, huwa tunaingia katika blood covenant, huwa tunaingia katika agano ya damu, kwamba huyu Yesu aliyemwaga na damu nyingi pale Kalvari, tunakuwa tumeunganishwa pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama tunaunganishwa pamoja na yeye, ile nguvu, ule uhai ambao uko ndani ya Kristo Yesu, tunakuwa tunatembea nao kila wakati. Haleluya!
Amen.
Nani anaelewa vile ninasema? Haleluya!
Amen.
Tunaingia katika agano ya damu. Wacha nikaanza kukuambia asubuhi ya siku ya leo, Wayahudi walikuanga na maagano. Sema maagano.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na hata leo tunakuanga na maagano.
Amen.
Na si vizuri kuweza kuvunja agano. Wayahudi nilipokuwa nasoma siku za zamani, niliona walikuwa na maagano, walikuwa na chinja mnyama na huyo mnyama wanauweka katikati, alafu mwenye ambaye wanaingia, wenye wanaoingia katika maagano wanaruka huyo mnyama, mmoja anaenda pande ule mwingine, na huyo mwingine anakuja upande huu mwingine, na kwamba wakishafanya hivyo agano imeshafanyika. Kitu kingine Wayahudi walikuwa wanafanya ni exchange of belt, kubadilishana mishipi. Na mimi hii ya kubadilishana mishipi ni ya ajabu. Unajua sisi wanaume hatunanga shida ya kubadilishana hata koti, lakini wadada ndio naonanga iko ngumu. Lakini sisi wanaume kutoa hii nguo yangu tu na kupatia chama, nampatia tu na maisha inaendelea kama kawaida. Na ndio maana hata wanaume wanapokuja kutafuta kazi hapa Nairobi, saa zingine tunaopananga manguo, na hiyo sio kitu fani kwa wanaume. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaongea kuhusu agano. Tumeingia katika maagano na Yesu Kristo kupitia damu iliyomwagika pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu ningependa kukuambia asubuhi ya siku ya leo kwamba the blood of Jesus has provided everything you need to live. You need to live a life of victory. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Damu ya Yesu imeleta kila kitu ambacho unahitaji ndio ukaweza kuishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Maisha ya ukombozi, maisha ya ushirika, maisha ya uponyaji, maisha ya kinga, maisha ya mamlaka dhidi ya yule mwovu Shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi kama Wakristo kila wakati huwa tunaimba nyimbo zinazohusu damu ya Yesu Kristo. Nikisema kuhusu nyimbo za damu ya Yesu Kristo, najua waimbaji wameshaanza kuhesabu nyimbo za damu, na ziko mingi sana. Bwana asifiwe sana, na ziko mingi sana.
Amen.
Lakini ningependa kukuuliza, Ni watu wangapi wanajua vile hizo nyimbo tunavyoziimba, nguvu ambazo zinapatikana pale, vile zinavyotembea? Bwana asifiwe sana. Na vile zinavyotupa nguvu kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini swali ningependa kukuuliza, ni wangapi ambao huwa wanatumia hizo nguvu tunazozipitia hata tunapoimba damu ya Yesu, damu ya Yesu? Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mwanzo katika Biblia mpaka Ufunuo, the words, the blood are kept before our eyes, a reminder of its importance and significance to God and to us. The sacrifices of Abel, Noah, and Isaac, and the Passover lamb, and the giving of the law all came to pass. But I know that was not without blood. Katika maandiko ambayo tumeweza kusoma, Bwana asifiwe sana. The blood symbolizes cleansing and purification, the settling of a matter. Bwana asifiwe sana. The settling of a matter. God is love, and the greatest expression of his love toward us is the blood of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Is the blood of Jesus Christ. The Bible says in the book of John chapter 3, verse 16, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life." Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya siku ya leo nataka ukaweze kuweka mawazo yako yote, sema amen. Mawazo yako yote ukaweze kuiangalia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zako. This morning let us elevate, Bwana asifiwe sana. Let us elevate the blood of Jesus Christ. Hallelujah. To the same place in our heart that it has in God's heart. Bwana asifiwe sana. Tukaweze kuinua damu ya Yesu Kristo na tukaweze kuiweka katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hii damu iko na nguvu, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Ningependa ukaweza kuelewa hii kwamba we have redemption through the blood of Jesus Christ. Ningependa tukaweza kusoma Waefeso 1 mstari wa 7. Haleluya. Unajua hii story kwamba Shetani alikuja kwa Adamu. Actually alikuja kwa mke wa Adamu na alikuja kama nyoka. Wangapi wamewahi ona nyoka? Bwana asifiwe sana. Wangapi wanakuanga marafiki wa nyoka? Kuna mwingine pale nimeona anakuanga rafiki. Bwana asifiwe. Nyoka si nyoka, kila mtu anaogopa. Na alikuja kwa mke wa Adamu kama nyoka. Na akamdanganya kwamba akaweze kuacha kumtii Mungu, akaweze kumdanganya kwamba akaache kumtii Mungu. Mnasikiza hiyo story vizuri? Mnasikiza vizuri? Akaweza kumdanganya kwamba akaache kumtii Mungu. When he did that, he made when she did that, when she disobeyed God, Adam followed suit and did what Satan told him to do. Instead of obeying God, when he did that, he made Satan his Lord.
In bowing his knee to Satan, Adam turned over the authority of God, which God had given him, and he made Satan the legitimate ruler of this world. Bwana asifiwe sana.
Amen.
From that day on, kuanzia siku ile wazazi wetu wa kwanza walipodanganywa pale katika shamba la Eden, wacha nikaweza kukuambia kila kitu ilibadilika, kila kitu ilibadilika kwa kutotii tu Mungu mara moja. Wacha nikaweza kukuuliza asubuhi ya siku ya leo, ni mara ngapi umekataa kumtii Mungu? Inaweza kuwa ni mara moja, inaweza kuwa ni mara mbili, inaweza kuwa ni mara tatu, inaweza kuwa ni mara nne. Mimi sijui ni mara ngapi umekataa kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The earth and everything in it was suddenly cursed, and man was separated from God by sin. Mtu akatenganishwa na Mungu na dhambi. Bwana asifiwe sana. I want to say this. Mungu alikuwa na mpango. Sema mpango.
Mpango.
Mungu alikuwa na mpango. Mungu hakutaka wanadamu, kila mwanadamu akaweza kukaa katika dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And that was through what that was to be through the shedding of blood. Hallelujah. Na hiyo ilikuwa ni ukombozi wa wanadamu, wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ningependa nikaanza kusema hivi asubuhi ya siku ya leo. Jambo kuu damu ya Yesu Kristo iliyofanya ni ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe sana. Ni ondoleo ya dhambi. Na wacha nikaanza kusema asubuhi ya siku ya leo, damu ya Yesu iliondoa dhambi zote kabisa. Haleluya.
Amen.
Na inasafisha mpaka leo dhambi zote kabisa. Bwana asifiwe sana. Shetani alileta laana, alileta laana ya magonjwa, akaleta laana ya dhambi, akaleta laana ya maradhi na vitu mingi ambazo zinafuatananga na hiyo. Wacha nikaanza kukuambia asubuhi ya siku ya leo, hii vitu yote damu ya Yesu Kristo, sema damu, damu ya Yesu Kristo inaweza kuziondoa. Na kumbuka vile nilivyosema nikianza, nilisema tu it was not just a normal bleeding, sio kama ile yako tu ati ulijikata na kisu ama kulienda namna gani ama ulianguka na gari, lakini damu ya Yesu ilikuwa na umuhimu sana, tukaweza kupata ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio mpango wa Mungu wa milele na milele ukapata kutimia. Unajua Mungu alikuwa na mpango, na mpango wa Mungu wa milele na milele ulikuwa ni ushirika na mwanadamu, ushirika usiovunjika. Haleluya!
Amen.
Shetani ni muongo, na hata saa hii shetani ni muongo. Huwa anataka ukaweza kukaa katika dhambi, ukaweza kukaa katika mambo ambayo haimfurahishi Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mpango wa Mungu wa milele na milele ni kuweza kuwa na ushirika na yeye, na ile kitu ambayo ilikuja ili tukaweza kurudisha ushirika wa mwanadamu na Mungu ni kifo cha Yesu msalabani. Akaweza kumwaga damu nyingi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mungu alituletea ushirika wake na yeye kupitia damu ya Yesu Kristo.
Waebrania 10 mstari wa 19. Pale Biblia inasema ya kwamba having boldness to enter the holiest place by the blood of Jesus Christ. When you think of fellowship, you likely think of time spent of something you do together, like taking a cup of tea, a cup of coffee, or a Bible study, or time spent enjoying the company of friends. Fellowship is closeness, a friendship. Bwana asifiwe.
Amen.
Fellowship ni kukua karibu, na kuna vitu ambavyo vinafanyikanga ili ushirika hata kwa wanadamu unaharibika kiasi. Kuna vitu unaweza kunifanya na ushirika wangu, urafiki wangu na wewe ukufe kiasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na ningependa nikaweza kusema hivi, ushirika wetu na Mungu uko namna hiyo. Lazima tukaweza kujichunga na kuangalia kwamba hakuna kitu ambayo inaweza kuharibu huo ushirika. Kabla Adamu akaweza kuanguka pale katika shamba la Eden, Biblia inatuonyesha ya kwamba alifurahia ushirika na urafiki na Mungu. Lakini baada ya kuanguka Adamu, sin separated us from this previous fellowship and could only be restored through the blood of Jesus Christ. When you receive Jesus as your Lord and Savior, you declare that you want to receive his fellowship and friendship. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You want to receive his fellowship and a friendship. And the door is open for you to enjoy it. Because of the power of the blood of Jesus, you can come boldly into the presence of God. The blood of Jesus builds a mighty wall between sin and the believer who have been made the righteousness of God through Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Neno ingine ya fellowship ni communion. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni communion. Hapa kanisani tunakuwa na communion service every first Sunday of the month. Saa ingine hii somo ya blood huanga saa ingine watu wanataka kuboeka naye, lakini afadhali ukaweza kuipenda kama mimi vile nilivyoipenda. Kuna wakati nilitunga wimbo kuhusu damu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Njia moja ya kuweza kufahamu na kujua kwamba damu ya Yesu ilileta ushirika ni wewe kushiriki meza ya Bwana. Bwana asifiwe wapendwa, ni wewe kushiriki meza ya Bwana, sio kufanya vile wengine wananiambiana. Ukimpikia hivi umempelekea kikombe, anakuambia ya kwamba Bishop, sio leo. Sasa wewe, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. It is not a religious observance. It is a recognition of fellowship with God through the blood of our Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We also receive healing through the blood of Jesus. The Bible says, Isaiah chapter 53 verse 5. Kila mtu anajua hiyo mstari, naona wengine hawaijui. Isaiah chapter 53 verse 5. The Bible says, by the stripes of Jesus we were healed. Kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona. So healing comes through the blood of Jesus. When you take communion, unapochukua meza ya Bwana, hebu nikuulize swali, wewe unafikirianga kupona? Do you think of healing? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanaochukua meza ya Bwana huwa wanachukua na kufikiria kuhusu ondoleo la dhambi. Ni kweli, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ningependa kukuambia ya kwamba Jesus bore our sicknesses by shedding of his blood at the cross of Calvary. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati unapokuwa mgonjwa, unapoombea mtu ambaye ni mgonjwa, declare this word that by the stripes of Jesus we were healed. Tangaza hii maandiko kwamba kwa mapigo ya Yesu Kristo tulipona. Bwana asifiwe sana. Alafu namba 4, damu ya Yesu iko pale kwa ajili ya kinga. Sema kinga. Haleluya.
Amen.
Kwanza tumeona ni ushirika. Ya pili tumeona ni uponyaji. Ya tatu ni ulinzi. Sema ulinzi. Sema protection. Ukisoma Exodus chapter 12 from verse number 13, utaona wana wa Israeli walikuwa wameambiwa ya kwamba wachinje kondoo. Bwana asifiwe sana. Na wakaweza kuipaka hiyo damu ya huyo kondoo juu ya dari ya milango zao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa na mapigo. Mzaliwa wa kwanza wa Misri alikuwa akufe, lakini wale ambao Waisraeli ambao walipaka hiyo damu kwa dari ya milango zao, Biblia inasema ya kwamba malaika aliweza kuruka hiyo mlango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo amefanyika mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wale ambao wameokoka wako na alama ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko na kinga. Sema niko na kinga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko na kinga ya damu ya Yesu Kristo kwa sababu damu ya Yesu Kristo inaonekana kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
These children of Israel had a covenant relationship with God through Abraham. But they needed to stand in that covenant. They needed to choose the covenant over the curse. Nataka kuweza kuangalia hii kwamba they needed to stand in the covenant. Bwana asifiwe.
Amen.
Walihitajika wakaweza kukaa katika ile agano. Wewe uliokoka asubuhi ya siku ya leo, ninakuambia hivi, lazima ukaweza kukubali kukaa katika agano. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wanaokoka lakini maisha ya wokovu haina msimamo. Leo ningependa nikaweza kukuambia hivi, tunapoongea kuhusu damu, kwamba lazima ukaweze kuwa mtu ambaye yuko na msimamo na agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni it just a matter, ni kama tu wana harusi, kama sisi tumeoana na Reverend Grace, na wewe umeoana na mwenzako hapo. Wewe unaweza furahia mtu ambaye ameolewa alafu leo halali kwako? Unaweza furahia mtu wa aina hiyo? Hapana. Huwezi. Singependa nikaweza kuongea mengi kuhusu ndoa, lakini ndoa ni pahali ambapo inahitaji uaminifu wa hali ya juu. Uaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu, sisi kama wanawake, kwa sababu ya hii damu, lazima tukaweza kukaa katika agano, ndio tukaweza kukaa katika ulinzi wa Mungu. Kama hatuko katika agano, Bwana asifiwe sana, protection ya Mungu huwa inaondolewa. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu ambaye alikuwa ameokoka zamani. Wacha tuseme tu alikuwa ameokoka zamani. Ikafika mahali akaanza tabia mbaya. Akatoka Nairobi akaenda Makueni akaoa tena. Akawachana na ile agano ya zamani. Akaoa tena. Na unajua mtu akifanya hivyo, akioa tena, ameenda Makueni akaoa tena, Na ameacha bibi yake wa halisi Nairobi. Si huyo mtu ameanguka? Eh, ameanguka. Mbona hamtaki kunijibu? Si huyo mtu ameanguka? Eh, ameanguka. Sasa akaenda huko akaoa, akapewa kazi nyingine Kisumu. Alipopewa kazi nyingine Kisumu, ameacha familia yake Makueni ya pili. Alipoenda Kisumu, akaenda akaoa tena Kisumu. Eh. Sasa alipoenda huko akaoa tena Kisumu, huko Makueni ako na watoto wawili. Kisumu ameenda akapata mtoto mmoja. Huku Nairobi ako na watoto wawili. Sitaki kutaja jina yake kwa sababu Reverend Grace anamjua. Alipofanya hivyo, Mungu atembeangi na mtu wa aina hiyo. Hata nilimwambia bado wewe unasema uko na Mungu wewe. Mungu alikuacha kitambo. Naongea kuhusu kukaa katika agano. Ambia jirani yako kaa katika agano. Agano la damu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu mtu, ile kampuni, mniangalia hapa vizuri. Ile kampuni ilikuwa imempatia hizo pesa mingi, akienda tauni hii anaoa, akienda tauni hii anaoa, akasahau. Kuna sababu ambayo imefanya Mungu asikupatie pesa wewe, si wewe, ni wale wanakuona. Bwana asifiwe sana. Kuna sababu Mungu amezuia hizo pesa mingi kwako, kwa sababu pengine ukienda huko Uganda utaoa tena. Sasa huyu jamaa alifutwa ile kazi, akakuja akaniambia hao watu wamenifuta kazi. Nikamwambia si ni tabia yako mbaya mbovu. Akanikasiria, akawacha kuniongelesha. Nikamwambia unaweza kaa tu. Ameishi miaka 6 hivi 7, akarudi akaniongelesha tena. Miaka 7 bila kuniongelesha. Lakini sasa ako na mabibi watatu, hawezi kuwapeleka mahali, ni wake. Ni wake. Mungu anatuongelesha kuhusu umuhimu wa kukaa katika agano la damu. Hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ni damu ya ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe sana. Na kama ni damu ya ondoleo la dhambi, Bwana asifiwe sana, lazima tukaweza kuchagua hiyo agano badala ya kuchagua laana.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Badala ya kuchagua laana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So God instructed the children of Israel to take the blood of the lamb and paint it on their doorpost. They did, and the angel of death passed them by. Was it really the blood of a lamb that stopped them from being killed? Absolutely no. Yes, no. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It was the blood of the Lamb, who is Jesus, who was slain from the foundation of the world. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 13, verse number 8. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sio hiyo damu ilisababisha, ni damu ya Yesu Kristo ambaye aliweza kuangikwa msalabani tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanaelewa kuhusu damu ya Yesu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Damu ya Yesu iko na nguvu na huondoa dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa ukaweza kuelewa hili kwamba the blood of the Lamb is inexhaustible, yaani haikwishi na haiachangi kuwa fresh, inakuanga fresh kila wakati, na huwa tunaachilia nguvu za Yesu, nguvu za damu kwa kusema tu, sio ati tunaenda kutafuta damu tena. Hapana, sisi tuliookoka huwa tunaachilia damu ya Yesu Kristo kupitia kuongea. Sema kuongea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
It has unlimited supply.
Yaani hiyo damu ya Yesu haikwishangi. When we apply the blood of Jesus to the doorpost of our life in faith, tukiiweka kwa milango ya manyumba zetu, ya maisha yetu kwa imani, sema amen.
Amen.
Wacha nikuambie, hiyo damu ya Yesu inatufanyia kazi kila wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukiingia kwa shida ya aina gani, hiyo damu ya Yesu Kristo inakupa kinga, inakupa ulinzi usiokuwa na mwisho. Sema amen.
Amen.
Na asubuhi ya siku ya leo, wapendwa, afadhali tukaweza kutafuta kuishi katika hiyo damu ya Yesu ambayo haifikangi mwisho. Haleluya, amen.
Amen.
Haifikangi mwisho. Hiyo damu ya Yesu Kristo haimalizikangi, haiharibikangi. Haleluya.
Amen.
Damu za wanyama, ukienda pale Kiserian kuna chinjangwa ama pale Rongai kuna chinjangwa, na ujaribu kwenda pale chini wanatupanga damu wakisha chinja, utapata ya kwamba kuna harufu mbaya sana, hiyo damu inaharibikana. Lakini ningependa kukuambia asubuhi ya siku ya leo, damu ya Yesu Kristo haiharibikangi. Haleluya!
Amen.
Mambo ya imani huwa tunayaongea na mdomo na inatendeka na tunaipokea kwa imani. Haleluya! Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo bado haikwishangi. Haleluya! When we apply the blood of Jesus to the doorpost of our life in faith, we access the power to defeat every part of the curse that tries to take residence in our life. Haleluya! Huwa tukiachilia damu ya Yesu Kristo katika maisha yetu, katika hali yoyote. Haleluya! Ningependa kukuambia ya kwamba laana yoyote, laana ya aina yoyote huwa inaondoka kwa sababu damu ya Yesu iko na nguvu, iko na uwezo. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! When you speak the name of Jesus in the face of sickness, when you speak the name of Jesus in the face of sickness, disease and danger, the blood of the Lamb is behind it. The blood of the Lamb is behind it. Damu ya Yesu iko nyuma yake. Na asubuhi ya siku ya leo ningependa kukuambia ya kwamba you are protected because the blood of Jesus Christ is over your life. Hallelujah! Damu ya Yesu Kristo iko juu ya maisha yako, na huwezi kukatembea katika laana, huwezi ukaenenda katika laana, kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko juu yako. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! Damu ya Yesu Kristo huondoa laana. Damu ya Yesu Kristo husafisha dhambi zote. Damu ya Yesu Kristo inaleta kinga. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya! The blood of Jesus, the blood of Jesus washes every sin. The blood of Jesus, the blood of Jesus removes every curse. Inaondoa laana zote. Damu ya Yesu Kristo iko na uwezo. Haleluya!
Amen.
Na pia ninapoenda kumalizia, Revelation chapter 12 verse 11. Revelation chapter 12 verse number 11. The Bible says, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Sema amen.
Amen.
Let me read again. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Hallelujah.
Amen.
Let me say today, we have authority. Sema authority over the devil. We have authority over the devil through the blood of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Tuko na mamlaka kumshinda shetani kupitia damu ya Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, Biblia inaniambia ya kwamba alitupa mamlaka. Hallelujah.
Amen.
Unajua hapa Rongai kuna askari wa polisi wa traffic. Wa nini? Wa traffic. Hata juzi nilikuwa ninaenda Ngong.
Nilikuwa ninaenda Ngong, na pale kwa junction ya Kasaka kuna polisi wanasimamanga hapo hivi. Sasa nikaona msichana mwembamba kweli kweli, mwembamba, mkonde, hata niseme mkonde. Sasa huyo msichana akanifanya hivi, na mimi niko naendesha gari, akanifanya hivi, huyo msichana mkonde tu hivi akanifanya hivi, na unajua si niko na gari na mimi si nimenona pia. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa msichana huyo amekonda, msichana mimi hata sijaona ni nani hapa. Bwana asifiwe. Nani hapa unafikiria ni mdogo? Wao wasichana wadogo, huyu msichana wa Nicholas ni mdogo, lakini huyo alikuwa amekonda sana. Sasa sikuwa na choice, ilinibidi tu nitoe mguu yangu kwa mafuta acceleration, na nilirudishe tu polepole kwa brake, kwa sababu serikali imesema simama. Hata kama wewe ni nani, wewe ni bishop, lakini simama. Serikali ya Kenya imekuambia simama. Mamlaka ya serikali ya Kenya imekuambia simama. Na ujaribu uende, atapiga simu huko Ngong, asema kuna gari KBT imepita hapa, simamisha hiyo gari. Mamlaka, sema mamlaka.
Mamlaka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
There is someone who knows maybe even better than you do. Kuna mtu pengine anajua kukushinda, lakini ningependa kusema hivi, the power and authority given to you by the blood of Jesus, hallelujah, is great. Sema amen. Ni kubwa sana. Hallelujah. Shetani atajaribu kukuondoa kwa mambo yaliyo muhimu, lakini ningependa nikaweza kukuambia asubuhi ya siku ya leo kwamba ufai ukaweza kuondoka kwa hii kujua ya kwamba damu ya Yesu Kristo imekupatia mamlaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ufai ukaweza kuwa na shaka. Unajua ile kitu inatusumbuanga ni kukuwa na shaka, lakini asubuhi ya siku ya leo unaweza kuondoka kwa hiyo confusion na hiyo doubt, na ukaweza kuelewa ya kwamba uko na mamlaka. Kama huyo msichana mwenye alinisimamisha, uko na mamlaka ambayo ni ya kipekee kupitia damu ya Yesu Kristo. And they overcame it by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The blood of the Lamb. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The blood of the Lamb. Damu ya mwana kondoo. Hallelujah. Asubuhi ya siku ya leo nataka ukaweze kuelewa ya kwamba damu ya Yesu Kristo iko na nguvu na iko na mamlaka. Ile kitu ambayo tunakosanga ni kukuwa na imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya muhimu ya kujua ni kwamba uhai wote, uhai unapatikana katika damu. Uhai unapatikana katika damu. Na Yesu alimwaga damu yake, na alipomwaga damu yake tunafaa tukaweze kuenenda na kutembea katika hiyo agano la damu. Tusimame juu. Bwana asifiwe sana. Mungu. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza kuokoa. Yesu Yesu, damu ya Yesu inaweza kubariki. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu Kalvari inaweza kuinua. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kubariki. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ningependa ukaweza kusema damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya maisha yako. Nena damu ya Yesu juu ya watoto wako. Nena damu ya Yesu juu ya familia yako. Nena damu ya Yesu juu ya kanisa hili. Na damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kusafisha. Haleluya, ina mbele za Bwana. Nena damu ya Yesu kuhusu kazi yako. Nena damu ya Yesu kuhusu mambo yako yote. Taja damu ya Yesu asubuhi ya siku ya leo. Damu ya Yesu, ongea damu ya Yesu juu ya maisha yako. Damu ambayo inatakasa, damu ambayo inapatia na kinga. Haleluya, thank you Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, wasema ni asante kwa sababu ya damu yako. Asubuhi ya siku ya leo tunanena damu ya Yesu, nanena damu ya Yesu juu ya watazamaji wetu, nanena damu ya Yesu juu ya maisha yao walio wagonjwa, nanena damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaweze kutengeneza kila hali. Asante Bwana, asante Mwokozi, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Haleluya. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Haleluya, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe, hakuna Mungu kama Yawe. Waimbaji kujeni hapa mbele, munangoja barua ndio mkuje mbele. Pigia Yesu makofi. Yawe tumwinue, Yawe tumwimbie, Yawe, Yawe, hakuna Mungu kama Yawe. Volume keyboard, volume keyboard. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Hey, cheza kama mimi, cheza kama mimi. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe. Yawe abariki, Yawe ainua,